Uyapokee.
Jingine, lakini kabla ya hilo linalofuata, mnaliona mnalizungumziaje? Naona gari tayari imeshaingia uwanjani kuweza kuonesha onyesho hilo jingine linalofuata.
Niseme tu Fatuma pamoja na Asha Haji ni moja kati ya onesho ambalo kwa kweli wananchi wengi sana wamelifurahia hapa na limeonyesha kwa kweli sasa tuko tayari kwa ajili ya mapambano na ukijaribu kuangalia kwa haraka sana hata viongozi wetu nawashuhudia hapo na wao pia kwa kweli wamefurahi kuona tukio hili la kijeshi linaonekana kwamba limefana na hususan zaidi katika kuweza kwa utayari wa majeshi yetu haya ya ulinzi na usalama.
Kwa hiyo maadui wakae kando, wasije wakaichezea amani ya Tanzania.
Naam, hilo ndio unaweza ukasema hivyo, na vilevile wanajeshi hawa wameonyesha umahiri wa hali ya juu katika kazi yao na tukio lile la kwa hiyo ni umbali gani wataning'inia kwenye kamba mpaka watakapofika kituo ambacho wanatakiwa kushushwa?
Unaweza ukapiga hesabu kwa haraka haraka, inaweza ikafika futi 10,000 kutoka usawa wa bahari. Inaweza sasa piga vuta picha huu umbali wa futi 10,000 inakuwaje? Ni mbali sana.
Hao ndio wanajeshi.
Na hizo ni gari maalumu hizo ambazo zita
Mheshimiwa Rais, gari la deraya linalopita linalokaribia eneo jukwaa kuu linaitwa Armored Personnel Carriers. Gari hili limetengenezwa mahususi kwa ajili ya kubeba askari wakati wa vita. Askari akiwa ndani ya hilo gari ana uwezo wa kujilinda dhidi ya silaha ndogo za adui pamoja na mizinga. Gari hili pia lina uwezo wa kutembea likiwa limepigwa risasi tairi yake zaidi ya kilomita 100. Lakini pia lina uzito wa tani 16. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa uwezo wa mapigo, gari hili linatumia silaha za aina mbili, 12.7 mm anti-aircraft machine gun na 7.62 mm coaxial machine gun ambazo zina uwezo wa kupiga adui manually na umeme. Pia lina uwezo wa kuvuka katika vikwazo kama mito na mabwaya. Wakati wa mapigo, turret ina uwezo wa kuzunguka nyuzi 360 na silaha ina uwezo wa kupiga nyuzi 90. Mheshimiwa Rais, gari linalofuata hivi sasa kwa majina linaitwa Bavua Machine 21. Mzinga huu una mitutu 40 na una uwezo wa kupiga mabomu 40 kwa sekunde 20. Hupiga adui ambao wametawanyika, magari ya deraya, kuvunja madaraja, ngome ya adui na kadhalika. Linapiga hadi umbali wa kilomita 21. Vile vile, Mheshimiwa Rais, gari hili lina uwezo wa kupita kwenye mito au bwawa lenye kina cha maji cha futi 7. Mheshimiwa Rais, yanayopita mbele yako hivi sasa ni baadhi ya magari yanayotumika kwa usafiri wa majeshi yetu wakati wa kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Mheshimiwa Rais, kikundi kinachopita mbele yako sasa ni Quick Reaction Force ambacho hutumika kwa ajili ya kutoa msaada wa haraka pale kinapokuwa kinahitajika. Mheshimiwa Rais, gari linalopita mbele yako hilo ambalo linamwaga maji linatoka Jeshi la Polisi maarufu kwa jina la Washawasha. Gari hili hutumika kwa kuondoa vizuizi barabarani na kutawanya mikusanyiko isiyo halali. Vile vile hutumika kwa ajili ya kuzimia moto. Mheshimiwa Rais, magari yanayofuata aina ya Ashok Leyland maarufu kwa jina ya Garuda hutumika kwa ajili ya kusafirisha askari wakati wa kwenda kutekeleza majukumu yao. Magari haya yakiwa yamewekwa silaha aina ya 12 mm.
Mheshimiwa Rais, zinazopita sasa ni zana zinazotumikwa na kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM. Inayopita mbele yako hivi sasa ni gari inayotumiwa na askari katika kutekeleza majukumu yao, na gari hii inakokota mzinga 12.7 mm. Mheshimiwa Rais, inayopita mbele yako hivi sasa ni manuari ya kivita ikiwa na mizinga ya aina ya 25 mm anti-aircraft ambayo hutumika kupiga adui wa majini, angani na nchi kavu. Mheshimiwa Rais, bendera ndogo unazoziona kwa lugha ya wanamaji zinasomeka miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais, kinachopita hivi sasa pia ni kikundi cha QRF ambacho hutumiwa na askari wa KMKM katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku, ikiwa ni pamoja na kwenda kutoa msaada unapokuwa inahitajika nchi kavu. Mheshimiwa Rais, na mwisho ni zana kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokozi. Linapita mbele yako ni gari la ngazi ambalo hutumika kuzima moto na kuokoa ajali mbalimbali za mioto hasa katika majengo marefu. Na mwisho kabisa ni gari la zimamoto la kisasa aina ya foam tender. Gari hili limejitosheleza kwa uokozi likiwa limebeba zana zote za kuzimia mioto ya aina yoyote kwa kutumia maji na fomu. Mheshimiwa Rais, na hapo ndio mwisho wa maonesho ya zana na silaha zinazotumiwa na majeshi yetu. Asante sana. Mheshimiwa Rais, wanaopita mbele yako hivi sasa ni askari wa kikosi maalum cha majini na wenyewe ni miongoni mwa zana ambazo tuko nazo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Lakini pia wanahakikisha kwamba hakuna yeyote aliyeingilia katika msafara huo wa maonyesho ya zana. Asanteni.
Mheshimiwa mgeni rasmi katika shughuli yetu hii ya leo, pamoja na wageni wetu wa